Hili na hasa katika sekta ya kilimo. Tungekuwa na muda tungezungumza labda mpaka kesho kutwa, lakini itoshe kwamba mbunge mnaye, jembe mnalo. Kwa hiyo kazi anayoifanya katika nchi hii historia itamkumbuka. Wangapi mtakaompigia kura? Nilisema mwanzo kwamba Bashe olo ng'ombe yake yajahe oloyojalo bagege takakine ekashoka kanaki gekolo jaki mtwe sisi oye. Sasa nawaomba tarehe 29 mnamwona kijana wenu ene olo ng'ombe yakwigasha gosingi ebe abolanga olo hamadogege shoka gosingi yo kaluka. Imeshapata uzoefu wa kutosha, haendi kujifunza halmashauri, haendi kuuliza mlango wa mkurugenzi. Mnaweza mkampeleka mtu akaanza kutetemeka, eti anauliza hivi mkurugenzi hapa ni wapi? Miaka 3. Hivi nani anafanyaje? Miaka 5. Maendeleo mtapata wapi? Lakini olo ng'ombe managolema mbikumyanake na bolangi. Salimu oye! Wangapi mnampa Salimu? Asante sana, asante sana, asante sana. Sasa kabla sijampa azungumze, awaombe kura na waombee waheshimiwa wenzake wakubwa, nimepata bahati sana. Leo MC mama hapa. Mnamwona huyu? Huyu tumefanya naye kazi Dodoma, halmashauri kuu ya CCM Taifa, akiwakilisha kutoka Zanzibar. Lakini mimi nimekaa naye pale Luhumbo jirani, wao wako hapa, mimi niko hapa.
Sana wa kuzungumza. Jambo kubwa lililotuleta mimi na wenzangu kubwa ni kuja kuwaomba kura. Mambo mengi yamesemwa hapa, lakini sisi watu wa Uswiru, kwa kifupi sana nitasema machache kwa dakika moja. Mwaka 2020 tulikuja sisi hapa kama wagombea wa CCM, mimi na kakaangu Bashe, lakini walikuja na wagombea wa vyama vingine hapa, na wote walikuwa wanasema ya kwao na sisi tulikuwa tunasema ya kwetu. Tuliahidi hapa hali ilivyokuwa 2020 ya maji, tulisema hapa tutaondoa kero hiyo. Leo kero ya maji ipo, hakuna? Hali ya watoto wetu kutembea umbali mrefu kufata elimu ilikuwa kubwa sana kwenye mtaa wa Uswiru. Leo tumeondoa, hatujaondoa? Tumeondoa. Hali ya umeme, wakati tunapata ridhaa mwaka 2020, maeneo ya Mbila palikuwa hakuna umeme kabisa. Leo upo haupo? Umeme upo. Hitaji kubwa la watu wa Uswiru lilikuwa ni kupata maji, ongezeko la shule, barabara, lakini kupata eneo la soko na zahanati. Leo baada ya miaka 5 hapa tulipo ni mali ya mtaa wa Uswiru. Muda wowote tutaanza kufanya biashara za soko hapa, na tayari halmashauri wameshajenga vyoo. Tafsiri yake ni tayari kwa kuanza kupata huduma eneo hili. Nataka niwaambie kitu kimoja. Jambo kubwa ambalo tumebakiza ni swala la zahanati na barabara. Miaka 5 ijayo Uswiru, na mimi ninawaomba sana mumpe kura nyingi sana Bashe, kwa sababu kubwa moja, kwa sababu kubwa, kila mtu duniani ana mtu wake ambaye ni dhaifu kwake. Mimi Bashe ni mtu dhaifu kwangu. Dhaifu maana yake ni mtu anayeweza kunisikiliza. Nikimpelekea yanayohusu wananchi wa kata hii, anayasikiliza na anayafanyia kazi. Mimi na yeye tumekubaliana Uswiru lazima kuwe na barabara ya lami. Na kwenye hii miaka mitano nitataka nije nihukumiwe baada ya miaka mitano kwa ahadi ya barabara ya lami Uswiru. Lakini tukikutana tuwe tumemaliza kero ya zahanati kwenye miaka mitano. Kwangu mimi siasa sio porojo. Siasa sio jukwaa la uongo. Siasa ni jukwaa la kutafsiri maisha halisi ya wananchi, kwa sababu wote tunaishi hapa duniani. Sasa ndugu zangu, ajenda yetu kubwa sisi watu wa Nzega Mashariki, na sio Uswiru peke yake, maji tunayo, barabara ni jambo la lazima ambalo tutalifanya Uswiru, umeme upo, shule kwenye miaka mitano tumeongeza shule moja ya sekondari, tumepata shule moja ya msingi. Maana yake tumetatua kwa kiwango kikubwa hilo tatizo. Soko tayari tunalo, zahanati tutajenga kwenye kipindi cha miaka mitano. Jambo kubwa ambalo ni ajenda kwetu watu wa Mashariki ni uchumi. Ni ajenda ya uchumi. Watu wa Mashariki miaka mitano ikiisha, lazima tuwe tumesogea kiuchumi. Na nyinyi watu wa Uswiru, faida kubwa mliopata ni uanzishwaji wa soko kwenye mtaa wenu. Faida ni tatu au nne. Ya kwanza ni kuwapunguzia gharama watu ya kufata bidhaa mbali. Inawaokoaje kiuchumi? Mtu anayekaa hapa akitaka kwenda soko kuu, akitaka kwenda Kachoma, akitumia ganagana atatumia shilingi 1000, ataenda kwa 500, kurudi kwa 100.
Na mkitoka hapa mkaoge.
Buswelu oye! Buswelu eh! Buswelu raha! Mama Samia oye! Bashe oye! Salim oye! Asanteni sana wana Buswelu Mashariki. Kwa jina naitwa Christopher Bundala, ni mkazi wa Kahama mjini na nilikuwa mgombea ubunge jimbo la Kahama mjini kwa kupitia chama cha ACT Wazalendo, na mimi pale Kahama ni mchimbaji. Ndugu zangu wana Buswelu, ninayo maneno machache sana. Kwanza nashukuru kuwa na nyinyi leo hapa. Niseme tu moja kwamba Bashe ni rafiki yangu sana. Hata siku ya tarehe 11 nilipokuwa nikirejea nyumbani, Bashe ndio alinikumbatia kama mliangalia. Sasa leo niliwiwa kabisa kuwa Nzega na nimekuwa Nzega. Naombeni mnipokee. Niseme kitu kimoja. Kwanza nawakaribisha Kahama, hilo ni la msingi. Halafu kuna kitu kimoja kwamba sisi wana CCM sasa Oktoba tunaenda. Ukisikia watu wanasema wanajenga hofu kwa wananchi kwamba oh sijui nini nini, anzia kwako. Hofu ianzie kwako. Wewe kama uko miongoni mwa wanaoenda kutiki, wewe ndio ujiulize kwa nini.
Waliozaliwa hapa Nzega wanaielewa Nzega ilikuwaje mpaka imefikia hapa imekuwaje. Sasa ndio najiuliza, kama Nzega imefikia hatua hii, kwa nini nisiende kutiki? Kwa nini nisiende kutiki? Alafu Nzega mna bahati, mbunge wenu ni kijana, mbunge wenu ni mchapakazi, hakuna Tanzania ambaye hajulikani. Miongoni mwa watu ambao walikuwa wananivutia mimi kuingia bungeni ni Mheshimiwa Bashe. Sasa leo nisimame hapa, naomba fika Wananzega mpe kula nyingi sana Bashe. Na mkimpa kula nyingi sana Bashe, msisahau Mama Samia ni nyingi zaidi, zijae kabisa. Na mkimpa Mama Samia kula nyingi sana, Mheshimiwa Salim ziwe nyingi sana, kwa sababu ndiyo kisiki. Kwa sababu mtindo wetu tunaenda kumeshika tinga. Mama Samia, Bashe, Salim, hapo mnakuwa mmetengeneza mnyororo unaozunguka. Hapo mtakuwa mmetengeneza mnyororo unaozunguka. Mimi nilipokuwa ACT Wazalendo nilikuwa na kazi moja kubwa. Kwanza nilianza kuitafakari ilani ya Chama cha Mapinduzi, alafu nikaitafakari ilani ya chama changu. Nilivyozilinganisha nikaanza kuona tofauti. Alafu tulivyoenda sasa tunaingia kwenye mfumo sasa wa kuanza uchaguzi na ni kampeni, nikajikuta treni yangu haina injini.